Jina naitwa Mwalimu Benedict John Mponela, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kalunga. Siku ya jana ya tarehe 31 mwezi wa kwanza majira ya saa 9 mchana lilitokea wingu kubwa ambalo liliambatana na upepo mkali pamoja na mvua kubwa, ambapo majira ya saa 10 kwenda saa 10:30 basi upepo ule mkali na mvua kubwa ukasababisha paa la madarasa mawili na ofisi moja ya walimu kuzuliwa na upepo. Na katika muda huo tulikuwa na wanafunzi wanaorudia jioni, kwa maana darasa la 7, lakini pia tulikuwa na darasa la 4.
Kwenye swala la majengo ambayo yamepata athari hasa hili la shule, wahandisi hapa wataondoka na tathmini ya ukubwa wa athari zilizojitokeza na watashauri kihandisi mahitaji yanayotakiwa kwa ajili ya kurejesha huduma. Tunapaswa pia tuwe na njia mbadala. Jumatatu watoto wanaingia madarasani, je, watasomea wapi kwa haya madarasa ambayo yameathiriwa? Kwa hiyo nadhani pia wakati wa kujadili kuona namna mbadala ya kurejesha huduma, lakini pia ni namna gani watoto watapata sehemu ya kujihifadhi ili wasipoteze muda kwenye vipindi. Kwa wananchi tumejionea wenyewe uhalisia aina ya ujenzi unaofanyika. Ni vizuri tukawa tunawakumbusha kwamba ujenzi unaofanyika ni rahisi sana nyumba kuezuliwa. Nyumba ukijenga baada ya lenta alafu ukajengea tope, hiyo nyumba usalama wake inakuwa ni mdogo zaidi. Kwa hiyo ni vema tukawa tunawashauri kwamba ujenzi wa nyumba baada ya kuweka lenta basi wajenge kwa simenti. Alafu pia zile kenchi waya wafunge vizuri, zishike kwenye lenta, zishike na mbao. Tunaona athari nyingi zilizotokeza ni za aina hiyo kwenye nyumba zote tulizozitembelea. Lakini pia kwa mfano hata hapa kwa walimu ni vema hii miti ikapunguzwa kwa maana ya kupruni ili iwe imara zaidi, hata upepo ukifika isiyumbishwe. Lakini pia tunaona nyumba zingine hata namna ujenzi zingine hazina lenta kabisa. Manake wananchi waelimishwe kwamba ni usalama wao pia. Unalala kwenye nyumba ambayo mwisho wa siku hiyo hiyo ndio inakuwa sasa inakuletea madhara pale hali kama inavyojitokeza.
Kama unavyoona kule vitabu vyote vimeharibika, lakini shule yenyewe hii pia ina wanafunzi 900 na hivyo basi, mkurugenzi, tumefarijika na kamati yangu ya maafa ya kijiji na kata kwa kutukimbilia. Tunaamini ufumbuzi utapatikana na hali ya masomo kwa wanafunzi yarejee kama kawaida, lakini athari ni kubwa. Ukitoa ya shule, wananchi nyumba zaidi ya 12 kama ulivyopita mwenyewe na kuziona, ingawaje nyumba zile zinatokana na hali yao wengine ya uwezo wa kuzitengeneza, lakini ndio athari imeshajitokeza na ndio nyumba walizokuwa wanajistiri.
Madhara makubwa ambayo yaliweza kutokea kwa siku ya jana ni pamoja na kuezuliwa kwa madarasa mawili na ofisi moja ya mwalimu, lakini pia vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia, ikiwa pamoja na daftari za wanafunzi na vitabu ambavyo vilivyokuwa ofisini, lakini pia zana mbalimbali ambazo walimu waliziandaa mahususi kwa ajili ya zoezi la ufundishaji. Kwa ndivyo vilivyopata madhara makubwa sana. Lakini pia baadhi ya vyumba vya madarasa, mfano chumba cha darasa la kwanza na chenyewe singboard yake iliweza kutikiswa na upepo mkubwa na kuwa na dalili ya kushuka ile singboard. Kwa hiyo kiujumla madhara ni makubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba sisi walimu pamoja na wanafunzi tuliokuwa jana jioni wote tuko salama.